Kanambia mimi natokea Kongo, toka nizaliwe sijai kusikia maneno kama haya, nitayapata wapi? Kamwelekeza kuipitia AQTV, amwelekeze atapata wapi maneno hayo. Kwa hiyo leo tulikuwa ujumbe wetu wa Busat kumtetea mwanamke, kumheshimisha mwanamke, kwa sababu kibarul ulama wanasema almar'atu silahun dhu haddain, mwanamke ni sime inakata huku na huku. Tukimtumia vyema dunia itakuwa njema, tukimtumia vibaya dunia itakuwa mbaya. Na leo tumeona malimwengu makubwa, dola kubwa zinavyoharibu kizazi kupitia pesa zao na kupitia kiumbe mwanamke. Leo haitangazwi vocha wala sabuni, sharti ya cholwe mwanamke. Na walillahi alhamdu, mwanamke mtakavyomtumia anatumika tu, wenye maamuzi ni wanaume. Angalia leo wanawake wanaona Uislamu unamkandamiza, na wakati jamii ndio imemdestroy mwanamke. Ingia kwenye show off, utaona watu kukiwa kuna tangazo fulani na miziki yanapita magari, basi mwanamke ndo kiungo cha kutangaza bidhaa. Atavalishwa nusu uchi, atakatika na watu wote watamuona baadhi ya maungo yake ya uzazi, kiasi ambacho mwanaume yeyote leo tukimwambia vaa nusu uchi hataki, hataki. Wewe wanawake kwa kweli wasitumike vibaya, wasitengenezewe nguo ambazo hazina heshima. Sisi tunawaambia jamii, antum damartumun nisa, nyie ndo mnamkandamiza, lakini Uislamu unamstiri. Ndo maana ukatengeneza hijabul mar'a, vazi la Kiislamu. Ya ayuhan nabiy qul liazwajik wa banatik wa nisa'il mu'minin yudnina alayhinna min jalabibihim. Stara ni muhimu, lakini leo wanawake nguo wanazovaa, hata awe na sura kama kobe utamtamani, kwa sababu fundi cherehani utafikiri kaghafilika, kumbe kakusudia hizo nguo anazotengenezewa. Mtu anashonewa nguo, mshono unaitwa mbuzi kagoma kwenda, mshono unaitwa nguva, mshono unaitwa sina radhi, na atakayevaa hana radhi, si ya baba si ya mama si ya Mungu. Mshono unaitwa mwanamke nyonga, mpaka baibui hizo zipo pana, anaibana kiunoni, inaitwa mwanamke nyonga. Sasa tunasema kuna nguo za Kiarabu na kuna nguo za Kiislamu mbali. Mwanamke astiriwe, lakini mbali ya yote, pamoja na yote, pia tuishi naye kwa wema, kwa sababu ni maamrisho ya kitabu chetu kutoka kwa Mola wetu mpenzi. Kwa lugha nyingine, kuachana achana sio mpango, na ushekhe ni kutokuacha kizembe, tuseme hivyo hivyo. Ushekhe ni kutoacha kizembe. Sababu ndogo tu talaka zinatoka, hata kama ni halali, Mungu ndo haipendi. Tukuzane, tuzikane. Leo mtu huyu shekhe mpaka huyu umeacha hii staili nyingine hii. Kwa hiyo tusiwaumize sana wenzetu na tusiachane kwa sababu kwanza ya watoto pia. Watoto wanakuwa kama mayatima, inaumiza, inasikitisha, kwa sababu leo mke wako anakuambia basi nirudishe nyumbani, sijui hata kama watoto watakukumbuka. Nani watoto wako? Ulimwengu wa leo ni hatari. Unaweza ukawa shekhe shekhe, Watoto umefukia fukia, baadaye wakajitoa mitandaoni. Yule mnayemuita chef, hawa ni watoto wake, hawahudumii, hawajui sabuni, hawajui chochote. Kwa hiyo nuslih muamalatina, tutengeneze miamala yetu, tutengeneze tabia yetu, tutengeze ndani yetu, Allah atatengeza nje yetu. Itakiwa tukifumba jicho asipatikane hata mmoja wa kutulaani. Na suluhu haijao kwa mke ili muelewane, sharti umpige, sharti sijui ufanye kadha, na kuachana kupo, lakini kuna taratibu. Mwanamke mmeshindwana, hamsikilizani, fa'idhuhunna wallati takhafu nushuzahun. Mwanamke akiwa na shiza, basi cha mwanzo mpe nasaha, mpe maneno, mjenge, mtulize na maneno, na maneno mazuri humtoa nyoka pangoni. Mpe sauti nzuri, mwimbie, mbembeleze. Mwanamke atakiwa ubembelevu, na wanawake wote ni wazuri, hakuna mwanamke asiokuwa mzuri. Sheikh Jafar, wanawake wote warembo, na mwanamke ukimtumia vibaya basi hawi mrembo, hawi mrembo. Lakini mwanamke ukimweka sawa anapendeza. Kwa hiyo mpe nasiha hizo. Imeshindikana kidogo, basi mtengetenge kidogo, kama kumwelimisha. Imeshindikana kidogo, shtaki kwao kidogo, unisikilizi mimi basi wazee wako. Imeshindikana kidogo, mambo yanaenda kwa stage, basi kama kumpiga hivi, kama kumtisha. Unajua mimi nakasirika we, angalau kipande cha mswaki sasa, huyu unajua anaweza kuja kunipiga konde, lakini ulipigi. Imekuwa too much sana, hamsikilizani. Basi utampa talaka moja na mnakaa mle mle. Kuna talaka za bid'a. Wewe usiku huo huo mtu kapewa talaka moja kwenu, beba kila kilichokuwa chako, nenda tena hapo hapo tatu. Wewe unawezaje kushindana na mwanamke hasira hasira? Kwa hiyo kuteremka kidogo ni jambo muhimu. Jamii ikipata wanaume wa sawasawa, pia watapatikana wanawake wa sawasawa. Kutengenezeka kwa wanawake inategemea pawa ya mwanaume, lakini kubwa zaidi watu wa nyuma yetu wallahi wana mafungamano na maisha yetu sisi kufungukiwa. Wewe fikiri dua ya mke haina faida. Umaskini na maudhi havikai pamoja. Takiwa mkeo ukitoka akuombee Mungu, inshallah katafute tafute utapata mme wangu. Zamani kulikuwa kuna mwanamke mmoja alikuwa mchumba. Tunajua jicho la kuona mchumba, mchumba si mke. Tabora bado sijamuoa, lakini haijaandikwa sijamuoa. Lakini katika ule urafiki wa kiuchumba, siku moja tukapita pahala, nikaona Toyota V8 ya hatari. Kuna hoteli fulani watu wenye pesa zao wanaingia pale, nikamwambia, unajua hii gari 250 milioni, taa ya mbele 500,000. Wamepewa watu. Siku nikipata hivi, unajua aliniambiaje? Haya mambo madogo tu, hata ukiishi na mimi ukaniridhisha hizo dua, Mungu atakupa. Mbona tena utapata zaidi ya hiyo? Ile tu alinitia moyo. Lakini kuna mwanamke akikutizama ukiona vitu vizuri, ngepata iambia, na bora usipate hapo una, lakini mambo yako na usipate kabisa. Kuna mwanamke mmoja ya Kizanzibari siku moja ananipigia simu, anambia, Shekhe, hebu niambie hii kauli tunatanguaje? Ni binti alikuwa amesoma akapata kazi. Alipopata kazi akawa analea wazazi wake. Akaja Daruweshi kumuoa. Baada ya kumuoa akamwambia, bwana, mambo ya kazi yarhamkallah, na hapa kwangu basi utafanya kazi zangu. Binti kasoma university, mwamba kaishia darasa la 7, kazi yake anauza maji chumvi, hata yale maji tamu hajafikia daraja hiyo kwenye midumu. Wanawake wazazi wake mwanamke wanajua heshima ya mume, akamwambia, mwanangu, hii ni dunia, sisi tutakufa na njaa, sikiliza mkataba wa mumeo, Binti na chuo chake kaweka mfukoni, asema basi utakaloniamulia. Huyu bwana anaenda haleti matumizi kabisa. Mwanamke analala njaa, anauzauza vikababu. Kumbe huyu bwana kapata jinamke kumba uhenga, anamsomeshea watoto wake na maji yake, anamsomeshea mwanamke mchepuko, anamsomeshea mpaka chuo. Huyu mke kakauka kama ukuta. Hapo alianza kufanikiwa kidogo kidogo, akawa anahonga tu, lakini mke wake kakauka kweli kweli. Basi yule mwanamke kuja kujua, akaambia kwa kweli mume wangu, kwa hichi ulichonitenda sisahau. Yaani mimi nimeacha future, wazazi wangu wanakufa na njaa kukutii wewe, mimi mwenyewe uniwezi. Kumbe mchafu wewe, unanifanyia unyama kama huu. Inshallah hutokuja kupata mpaka utaingia kaburini. Mia utaitafuta kwa tochi. Anasema tokea aseme hivyo, huyo bwana kakaukiwa hatari. Kila anapojaribu anaenda kutafuta kesi. Sasa sema nishamsamehe, lakini ndo mambo hayafunguki. Shekhe, nafanyaje? Dua ya mke, dua ya mke. Wewe unasema dua la kuku alimpati mwewe, shauri yako litakupata. Kwa hiyo bado kila mmoja wanawake ndio wana mambo yao, lakini bado itabidi tuishi na wao kwa ihsani kubwa, kutengeneza maisha yetu ya dunia na maisha yetu ya akhera. Baada ya kuyasema hayo, leo hatusongi sana, ni salamu za Ijumaa zilizokuwa zinasema kila mmoja ajitahidi asimdondoshe mke wake machozi. Hapa nikisema hebu nyoosheni mikono, nani na nani kamdondosha mke wake machozi, utahesabu mara nyingi. Siku ya kwanza bwana wife alinifumania, wife wazi wa unyama kabisa, alilia hatari. Siku nyingine bwana nilimwambia namwacha, alilia hatari. Siku nyingine nilimpiga madamu hivi chapa chapa, alilia hatari. Umemliza. Mpaka sasa kuna kitu kimebaki moyoni. Si dhambi wala si vibaya kurudi ukamwambia mke wako, inshallah nafungua ukurasa mpya, tulipokwazana kwazana, mi binadamu, tusameheane, tuombeane Mungu, uone kama baraka za Allah hutozipata. Allah tusaidie inshallah. Mimi wa mwanzo nitaenda kutaka radhi nilipokosea kosea, takuwa tayari inshallah. Lakini mwanaume mgumu na kiburi sekta hiyo, wewe muombe mwanamke msamaha, atakuona fala tu wewe bwana. Mtu mmoja ananiambia hata mke usimsifu akajua ni mzuri. Wewe mwambie mimi nimekuoa tu, lakini kenge ana nafuu hivyo ulivyo. Yaani mtu anaona baili mpaka kumsifu yule mwanamke. Haya, Waislamu, wake zetu katika hali ya kuwapenda siku hizi wamevamiwa na maradhi ya uvimbe ndani ya mfuko wa uzazi au nje ya mfuko wa uzazi. Kuna dawa inaitwa Muliat Sahal, waitumie itawasaidia, lakini ichanganywe pamoja na dawa inaitwa Atikun na dawa inaitwa Mamluatun. Hizi tatu hizi wanawake insha Allah wenye matatizo ya uvimbe, period zinatoka muda wote, hawawi tahara. Leo pia ukiondoka kwa Sheikh Othman, mnunulie mkeo zawadi hii hapa, na wewe uliokuwa ndani ya online mtafutie mtoto wa watu dawa apone, na ni jukumu lako, mvishe unapovaa, mlishe unapokula. Lakini pia wanawake wengine wanahangaika na uzazi, anapata period vizuri lakini hatuelewi, apate dawa inaitwa Maulidatun ya hormone in hormone balance, lakini pia apate dawa inaitwa Anjabat, dawa ya kupevusha mayai, inshallah ibakie kadari yake Allah. Lakini pia baba nawe mara nyingine unasumbuka na uzazi au unasumbuka na faragha za ndani ya nyumba, usikose dawa inaitwa Dhuful Jinsia. Hii inaleta heshima nyumbani, lakini uchanganye na mti wa mshishu wa mbuzi, dawa inaitwa Alqawiyul Awwal. Lakini pia upate na dawa inaitwa Mathna wa Thulatha wa Ruba.
Na hasa kama unao hao wake wawili watatu, habari yako keshi. Dawa hizi kila alooa anunue, ambaye hajaoa mwiko, labda awe na tatizo tunamtibu. Siku moja nilimkuta mtu garage anakula dawa za kina baba na hata hajaoa. Nikamwambia, sasa hizi unazitumia ili iweje? Ambia ustadhi, mimi sina ubaya, najiandaa, nataka niwe na power, hata akija mtu akinipiga mtama basi naichimba ardhi ya Mungu. Nikamwambia hapana, usitumie vitu kama hivi, unaleta tashwishi. Lakini baba pia utumie dawa inaitwa hurufu mbaham, mafuta ya mkia ya kondoo kwa sababu ya fungus na kuchelewa kusafiri kwetu. Baba akipata dawa hizi tano, heshima ipo, pamoja na kuwapenda wanawake na hayo mambo mengine yakae sawa. Hakuna cha kusema umri, ng'ombe hazeeki maini, maradhi tu. Una sukari, una presha, una nini, au sawa sawa eh? Lakini pia tuondoshe sumu mwilini mwetu. Dawa inaweza ikawa nzuri isikusaidie, tutumie dawa inaitwa hububia. Lakini pia tuondoshe uzito, weight. Uzito mwingi ni hatari, unaleta mambo ya kupooza. Kwa dawa inaitwa Adaqun, ndani yake inamea shimali na kupata choo vizuri, ichanganywe na dawa inaitwa Asiman. Hizi dawa tatu hizi ni kheri kubwa. Lakini kuna ishu ya mwisho, maradhi ya saktatu dimaghia, mtu kupata shalali, kiharusi, stroke. Anawezekana amepoozea chooni, shauri ya mashetani au shauri ya presha ikianza kupanda mpaka 200, unaona mdomo umeenda upande. Alhasil ni maradhi mabaya, maradhi ya kupooza. Maradhi haya Mungu atuepushie mabwana. Ukipata maradhi ya kupooza ndo mchezo umeisha. Tena kupitia jilsa hii ya kheri, tumuombee Allah. Imamu wetu mmoja jana ananipigia simu, hali yake si nzuri, na ananiambia Shekhe, naona kama nina dalili za kupooza. Maradhi haya si mazuri. Nihimize tu watu kufanya hijama, na busatu letu lilitoa ofa ya kufanya chuku, lakini naona hatukumbushii. Lakini watu wafanye tiba ya cupping, ni kinga ya kupooza. Wacha tugombane na huu maskini wetu tu, lakini ukishakaa ndani una miguu tena, unaonekana mzigo. Alikuwepo shekhe sehemu fulani, ana wake wanne, aliumia kweli kweli, alikuwa na mwili mkubwa, mimi nilikuwa mdogo namuona, lakini Dar es Salaam yule mzee akapata maradhi ya kiharusi, kawaita wake zake mwenyewe, jamani, nakutalakini so mimi ndo nishakuwa mgonjwa na sijui kama nitasimama lini. Baadhi ya wake, fanya haraka basi, niandikie changu. Anaandika, ufikiri alikuwa katika hali gani? Wengine akamwambia tushakuwa watu wazima, twende wapi bwana, wacha tulee watoto. Akasema wale waliokubali kubakia, unaona tu mtu kachoka, unamwambia kitu huo ukali, wewe naye unaita sana bwana. Umeona eh? Kwa hiyo maradhi haya tunaweza tukayafukuza kwa dawa ya steaming, tiba ya mvuke inaitwa minfauj. Lakini pia mishipa ile kuishtua kwa dawa imepewa jina la kupooza shullat. Lakini vitu kama menthol, kafur vinasaidia kuchua, dawa zile za kuchua. Kuna dawa inaitwa ashalal, tachua sehemu hii yote hii kila siku. Lakini pia kuna dawa kuweka sawa normal pressure na kuongeza nguvu, dawa hii inaitwa hulqum. Lakini pia kuna dawa muhimu, saa nyingine ni ibilisi kacheza tu na ni massage, hii inaitwa saktatu dimaghia, kama mafuta kazuri haka, akipaka mtu alopoza zile ganzi zinaondoka ondoka. Hatuna mengi kwa leo. Ni kituo cha Sunnati Saidaliyatur Rahman, chemistry yake Allah jalia, kilichokuwepo nchi ya Tanzania, Dar es Salaam, Buguruni Rozana, kituo ambacho kinashughulika hasatan na mambo ya counseling, ushauri Almusamah Alkarim na islah baina nas. Lakini pia ni kituo kinashughulika na tib al-ashab, tiba za mitishamba, na arruqya ash-shar'iyya, tiba kwa mujibu wa sunna, kwa mujibu wa Qur'an na Mtume aliagiza. Mpaka tunataja haya si kidunia hivyo, ni kidini. Tadau au tadaau ya ibadallah fa inna Allaha lam yazal da'an illa fihi dawa, au kama kala alayhi salatu wassalam. Tutibiane, Mtume katuagiza, na kusoma maneno yake ni mengi, tumechukua sehemu ya maneno haya kwamba lazima miongoni mwa sehemu zinazokamilisha Uislamu, Uislamu umerakiz juu ya mambo mawili, kilahuma. Mambo mawili hawa hakuna kinachompita mwenzie, atibu wa taalim, tiba na kusomesha. Mpaka wanawachuoni wanasema ukikaa mji hakuna mwalimu, hama haraka sana. Ukikaa mji hakuna daktari, usikae sehemu hiyo, ondoka. Na wakasema ukimkosea adabu mwalimu, vumilia ujinga uliokuwa nao. Mwalimu aheshimiwe, yakadu muallim an yakuna rasula. Lakini pia ukimkosea adabu na nidhamu daktari, vumilia maradhi yako. Dokta aheshimiwe, heshima kubwa. Ndio maana watu wawili hawa katika jamii wanapewa hono, wanapewa respect ya hali ya juu sana. Utamkuta mtu ni ana mambo yake haingiliki, lakini ataenda kutoa siri zake kwa mwalimu. Mwalimu, bwana, mke wangu simuelewi, sijui hivi sijui hivi. Mwalimu wa kawaida hana pesa, lakini mtu atakuja pamoja na mke wake wasuluhishwe kwa mwalimu. Ni kuonesha mwalimu ana sekta kubwa katika jamii, na ndio maana wanawake tuna wivu nao, hasa vibinti. Unajua binti saa nyingine anauma kuliko mke. Kibinti kikishaanza kuwa mwari, akitoka nje tu ingia ndani. Lakini ukimpeleka darasani kwa mwalimu huna hata pressure. Hata mwalimu akikwambia kuna maulidi za usiku, kwambia hakuna neno, mwalimu uangalie tu. Sawa. Wala huna wasiwasi kwamba fisi awekwagi na mbuzi. Unasema kwa sababu ni mwalimu, salama ipo. Na wanapata elimu. Na wanapata elimu. Lakini na dokta anaaminiwa sana. Ama dokta, mtu anaweza akaenda na mkewe ana wivu, lakini akifika pale dokta akamwambia Sheikh, emtoka sasa nje kidogo. Haya, inshallah, asante. Mke wangu msikilize daktari, mueleze kila kitu. Japo haipendelewi sana. Funguka. Na daktari anaweza akakwambia kipindi hichi msishiriki tendo hili. Mwanamke amefanyiwa amalia operation, mwanaume mwenzio akwambia usimguse miezi 6, na ukimsogelea tu kivua makoti, dokta kasemaje? Ah, kweli kweli basi. Na unapiga simu, dokta, mwezi wa 3 vipi? Ah, usisubutu mali. Haya haya, hamna shida, hamna shida. Ameheshimika hajaheshimika? Dokta anaheshimika. Kwa hiyo watu wawili hawa tuwaenzi. Sasa njoeni hapa kwa Sheikh Othman, mtapata yote inshallah, mtapata taalimu, mtapata na tiba. Na mkija hapa kuna faida mbili zitapatikana. Faida ya kwanza, kama shekhe lenu mtakuwa mnaniunga mkono kwa njia moja ama nyingine, watu wanaanza kuwezeshana wenyewe. Inakuwaje Muislamu hela yako baada ya kumletea Sheikh Othman upeleke kwa mganga kienyeji bwana, ukakufurishwe huko bwana? Lazima utizame, kimpelekea ndugu yangu katika imani, ile sadaka itafanya jambo. Hata akiendea Maka is good tu, Uislamu bado utakuwa unakuja juu, sawa eh? Kwa hiyo vitu kama hivyo, lakini pia wasiokuwa Waislamu nao njoeni inshallah, tutafuteni kwa namba hizi hapa. Ukiwa mbali tutakutumia, tutakusomea, tutakushauri, lakini pia kwa namba hizi hapa nyingine. Lakini pia Hizi hapa nyingine, lakini pia kwa namba za mwisho hizi hapa nyingine, lakini pia wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lakini pia dakika moja Sheikh Omar anakuonesheni jambo pale, dakika moja tu.